Leo ni Jumatano ya vimbwanga vya dunia. Mzee wa busara nipo hapa, nimekusogezea mambo 10 unayopaswa kufahamu. Huko nchini Japani, kundi kimoja cha dini ya kipagani kinaamini kuwa Yesu Kristo hakufariki msalabani, bali alisulubiwa na kufa msalabani ni kaka yake Yesu ajulikanaye kama Isukiri. Mimi mwenyewe simfahamu, ili jina ni jipya kwangu. Wao wanaamini kuwa Yesu Kristo alisafiri mpaka Japani akitokea Israel na kuhamisha makazi yake huko, na wanasema alifariki akiwa na miaka 106 na kaburi lake lipo kwenye eneo lijulikanalo kama Shingo, sehemu ambayo inatembelewa na mahujaji wa kipagani kila mwaka. Sema mwaka huu korona imewakimbiza. Stori ya pili ambayo nimekuandalia ni kuwa meno yaliyopandana kwa lugha ya Kiingereza ikijulikana kama crooked teeth hutambulika kama urembo, na wanawake wenye meno hayo ndio wanaoongozwa kwa kuolewa sana katika taifa hilo la Japani. Hapo uzuri tabia kama alivyosema Ben Pol vimegonga mwamba. Inahitajika kuwa na meno ya kupandana, wajuba wachukue jiko. Najua hili la tatu litakushangaza, lakini ngoja nikupe tu, ni kwamba mbuzi mmoja aliwahi kukamatwa na polisi huko nchini Nigeria baada ya raia kulalamika kuwa kuna jamaa kajibadilisha kuwa mbuzi huyo ili afanye uhalifu na wizi mtaani. Baada ya mbuzi huyo kukaa selo, lakini hakuwahi kubadilika kuwa binadamu. Masikini mbuzi wa watu kapata kesi ya bure, kisa mtu mmoja tu anayetumia uchawi. Stori ya nne ni kwamba katika nchi ya China ya kale, jamaa mmoja ambaye alikuwa adui mkubwa wa familia ya kifalme enzi hizo alimteka baba mzazi wa mfalme na baadaye kutuma ujumbe kwake kuwa wasipoweka mambo sawa, yani ankara na dhahabu, asipopewa tu atamchemsha mzee wake. Lakini jibu la mfalme lilikuwa la kushangaza kidogo. Alimwambia hivi, usisahau kuniletea bakuli la supu ili ninywe, na huku akionyesha nia ya kwamba hana muda na huyo mzee aliyetekwa nyara. Kama una kompyuta yenye mfumo wa Windows, bila shaka umewahi kukutana na hili game la Microsoft Solitaire. Ilitengenezwa na kijana mmoja julikanaye kama Wes Cherry mwaka 1989 na mwaka 1990 akiwa anajitolea katika kampuni ya Windows. Game hili linatajwa kuchezwa sana na wafanyakazi na watu wasiokuwa na kitu cha kufanya, lakini cha kushangaza jamaa hakuwahi kupata ajira kamili, yaani mkataba, akiwa Windows. Jambo la sita unalopaswa kufahamu ni kwamba toka mwaka 2011 mwanasoka Aaron Ramsey amekuwa akihusishwa na maajabu na matukio ya kushangaza mpaka ikapelekea mashabiki kumuita Ramsey Effect, wakimaanisha kuwa kila anapofunga basi mtu mashuhuri anafariki. Watu waliofariki muda jamaa huyu akifunga goli ni pamoja na Osama bin Laden, Whitney Houston, David Bowie, Paul Walker, Robin Williams na Nancy Reagan. Kwa sasa Aaron Ramsey mwenye miaka 29 anakipiga katika klabu ya Juventus. Huko nchini Thailand, katika miaka ya zamani ilikuwa ni marufuku kwa wafanyakazi kumshika mwanamfalme au binti mfalme. Ukifanya hata kimakosa, adhabu yako ni kunyongwa. Sasa basi, mwaka 1880 Sunanda Kumariratana ambaye alikuwa binti mfalme alidondoka majini. Sasa kutokana na sheria ile ngumu, hakuna mfanyakazi hata mmoja aliyethubutu kunyanyua unyoya wake kumwokoa. Wote walibaki kumwangalia mpaka akafariki. Inasikitisha sana. Inadaiwa kuwa wanawake wafupi ambao wanaendesha gari, iwapo watapata ajali, basi kitu kitakachoondolea maisha ni lile puto la uokozi, yani airbag. Kwa 99% imethibitishwa kwamba wanawake wengi ambao wanaendesha magari na wakipata ajali, basi kitu kinachoua ni airbag. Kuna baadhi ya migahawa huko nchini Ujerumani wanawapiga faini wale wateja wanaoshindwa kumaliza chakula, wakiamini kuwa kufanya hivyo ni kushindwa kutoa taarifa ya kutopendezwa na chakula, na wao hawatakuwa na hela ya kuwapatia wazoa takataka. Kwa hiyo hiyo faini inalipia kila uharibifu. Hapo Maslay Queen mbona wangefungasha? Maana hiyo faini wangekwepaje kwepaje? Tumalizie na hii. Wanawake wengi wa Korea wana upungufu wa jeni inayosababisha harufu ya kwapa. Wanaweza wakakaa siku nzima wasinuke kabisa. Watalii wamekuwa wakilalamika kuwa ni vigumu sana kukutana na duka la vipodozi wakiuza perfume, jambo ambalo limewafanya watalii wengi pia kukasirishwa na jambo hilo, Wanaonekana kwamba wao hawana hali kama ya wenzao. Basi mzee wa busara, nimemaliza na hayo hapo mambo 10 ambayo nimekuletea leo upate kufahamu. Ni vimbwanga vya dunia hii ambavyo nimekusogezea ili upate kuvifahamu na upate kuvielewa. Najua utaandika summary kidogo upate kuniletea mrejesho kupitia kwenye comment hapo chini. Nitafurahi sana mzee wa busara.